Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea habari mbalimbali, na leo tena tumekuletea hii ambayo inamhusu mtu huyu aliyeacha maisha ya kifahari na kuja kuishi maisha ya kimaskini Afrika. Mtu huyu aliacha maisha ya kifahari ili kuishi maisha ya umasikini. Alizaliwa katika moja ya nchi tajiri zaidi duniani na kwenye familia yenye kila kitu, lakini aliamua kuja kuishi maisha haya ya umaskini hapa Afrika.
Из еды это только.
Mara nyingi familia yangu imekuwa ikiniambia nirudi nyumbani, lakini mimi nimekuwa nikikataa na niliamua kubaki hapa hapa Afrika. Huwezi kuamini, lakini huo ndio ukweli. Alisafiri kwenda nchi nyingi duniani, lakini mwisho wa siku aliamua kubaki Afrika. Watu wengi wanafikiria kwamba niko hapa kwa sababu ya umasikini, lakini sio hivyo. Anaishi peke yake katika nyumba hii ndogo tena ya hadhi ya chini. Anakula chakula katika migahawa michafu, anafanya usafi wote nyumbani peke yake, na hata kupika pia anapika peke yake na katika mazingira machafu. Kwa hali ya kushangaza, anasema kwamba ana watoto wengi ambao hata yeye mwenyewe hajui ni wangapi na hajawahi kuwaona, ingawa pia hajawahi kulala na mwanamke yoyote katika maisha yake.
Я помогал через...
Nilipokuwa na miaka 20, nilikuwa nikisaidia wanawake kupata ujauzito kupitia kampuni fulani. Nikiwa kama mwandishi nilijiuliza, jambo hili lilikuwaje? Hata kwangu ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, hadi yeye mwenyewe aliponielezea hadithi yake yote ndipo nikamwelewa. Watu wengi wamekuwa wakimcheka na kumtania na kumuona kama mzimu, lakini kabla hujamcheka inabidi usikilize hadithi yake. Na najua hata wewe mpenzi mtazamaji unajiuliza, mambo haya yaliwezekanaje mpaka kufikia hatua ya kutokujua ni watoto wangapi ambao yuko nao? Kwa nini aliacha familia yake tajiri na kuja kuishi peke yake katika nyumba hii ndogo?
Speak to me, your little English.
English, I understand English.
Oh yeah, that's fantastic.
Я плохо знаю Эдуард, как это сказать.
Jina langu ni Edward, nina miaka 40, natokea katika nchi ya Urusi, tena kwenye familia ya kitajiri. Katika ukuaji wangu nilikuwa nikifurahi sana kutembelea maeneo mapya mara kwa mara. Pia wakati wa ukuaji wangu nilianza kusafiri kwenda nchi mbalimbali kama vile Dubai, Malaysia, Ufilipino, Misri, Thailand na nchi nyingine nyingi tu. Nilikuwa nikifanya hivi kila mwaka, kisha nikirudi nyumbani Urusi kwa sababu sikuwa na mahali pengine pa kwenda ambapo palikuwa pakinifanya niwe na furaha zaidi. Hivyo baada ya kutembelea Kenya nikatokea kupapenda tu, kwa sababu maisha ya hapa sio gharama, na ndio maana nikapafanya kuwa nyumbani. Ingawa Edward anaonekana hivi, lakini si masikini kwa sababu hakushindwa kusafiri kwenye nchi zaidi ya 2 au 3 bila wasiwasi wowote. Sio kusema kusafiri kulikuwa na gharama kubwa, kwani hata kuishi kwenye hizo nchi kulikuwa kukihitaji pesa nyingi za kutumia, na Edward aliweza kumudu gharama zote alizokuwa akikutana nazo kwenye nchi hizo. Alikuwa akifurahia katika kila safari yake, lakini siku aliyosafiri kuja Kenya, kila kitu kilibadilika. Baada ya kusafiri kwenda kwenye nchi nyingi, nilikuwa nikifurahi sana, lakini niliona mabadiliko makubwa baada ya kufika hapa Afrika. Siishi hapa kwa sababu ya umaskini, bali napenda kuishi sehemu ambayo maisha yake hayaendani na nyumbani. Hapa Kenya napenda kwa sababu ni mahali maalum ambapo huhitaji pesa nyingi kuweza kuishi. Yaani maisha ya hapa ni rahisi sana ukilinganisha na sehemu nyingine. Na napenda mambo mbalimbali kama vile chakula. Napenda kula kuku, supu, nyama ya ng'ombe na chapati. Na vyote hivyo kuvipata hapa imekuwa ni rahisi sana kwangu. Sijawahi kuona kitu kama hiki katika nchi yoyote niliyowahi kutembea.
Вот здесь мне нравится из еды это,
Jambo la kushangaza na la kuvutia kuhusu Edward ni kwamba akiwa na umri wa miaka 40 hajawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke yoyote. Hata hivyo, anasema anaweza kuwa na watoto wengi sana, lakini hajui ni wangapi wala wanakaa wapi. Hii inaweza kutufanya tujiulize maswali mengi juu yake. Na jambo hili pia Edward anakwenda kutuelezea yeye mwenyewe.
вот, неважно, куриный суп.
Ndiyo, nina watoto wengi lakini siwajui na hata wao hawanijui. Nilipokuwa na miaka 20 nilikuwa nikitoa mbegu zangu za kiume kwa kampuni fulani. Huu ni mchakato ambao watu wengi wanaujua. Nilifanya hivyo kwa muda mrefu sana, hivyo nina uhakika nina watoto wengi wanaotokana na njia hii. Sababu ya kutokusema idadi ni kwamba nilitoa mbegu tu na kuziweka kwenye hiyo kampuni, lakini sijui nani amechukua wala watu wangapi wamechukua. Wanawake wanaonunua mbegu za kiume hawafichui majina yao hadharani, na njia hii ina Maanisha mtoto anazaliwa bila kumjua baba yake. Hiyo ni njia ya kisayansi na inajulikana na kila mtu, na inamaanisha kwamba mtoto anazaliwa bila kumjua baba yake, na mwanaume kwa upande mwingine hana habari yoyote kuhusu mtoto wake. Naamini ni wazi kuwa nina watoto wengi, lakini sijawahi kukutana na mwanamke kwa njia ya kujamiiana. Anasema kwamba kupata mke hakukuwa jambo kubwa kwake, maana alichokuwa akizingatia yeye zaidi ni kusafiri ili kutembelea maeneo mapya. Hata hivyo, anasema kwamba kutotaka mke sio kusema kwamba ana shida nyingine katika maisha yake. Anasema kwamba ikiwa atakutana na mwanamke anayekubali amuoe, basi yeye atakuwa tayari.
Вот здесь мне нравится,
Kuwa na miaka 40 na sijaoa bado si kwa sababu nina shida nyingine katika maisha yangu wala katika mwili wangu, bali ni vile tu namna ninavyoishi. Nilikuwa nikiendelea kusafiri kwenda nchi mbalimbali duniani. Kuishi sehemu moja ni jambo ambalo sikulipenda kabisa, hivyo kupata mwanamke wa kushirikiana naye maishani ilikuwa ni changamoto. Lakini sasa mambo yamebadilika. Nimefikia hatua ambapo niko tayari kwa binti yoyote ambaye atakuwa tayari kuolewa na mimi. Ikiwa nitakutana na mwanamke ambaye atanikubali jinsi nilivyo, basi nitampenda na tutazaa watoto pamoja. Watu wengi na familia yake mara nyingi wamekuwa wakimwambia kwamba arudi nyumbani, lakini anasisitiza kwamba kuishi Kenya kumemfanya awe na furaha kwa sababu amekuwa akikutana na mambo mazuri hapa Kenya. Kuondoka sio sehemu ya mipango yake tena, bali amepanga kuishi maisha yake mapya hapa Afrika. Siwezi kusema kwamba sipendi nchi yangu ya nyumbani, lakini hapa ndiyo mahali ambapo kumenifanya nifurahie zaidi ya sehemu zote ambazo nimewahi kutembelea. Nahisi nitafanya kila kitu changu hapa nchini Kenya. Zaidi ya hayo, siwezi kusema kwamba mipango yangu haijumuishi kupata mke. Kiukweli napenda sana kuishi na mke, lakini Mungu hajanijalia. Natumai kwa maombi haya kwa watu wanaonitazama watayasikia, lakini nimekuwa nikitamani kitu fulani. Nimekuwa nikipenda wanawake wa aina mbili, yaani wenye mwili wa wastani, wenye nywele za Kiafrika na wenye mashavu mapana kidogo. Hata hivyo, kwenye upendo huwezi kuzingatia vitu kama hivyo. Kwa hiyo siviwekei mkazo mkubwa, ninachoangalia ni kupendwa tu. Maisha ya Edward hapa Kenya ni ya kushangaza kwa sababu ni vigumu kuelewa ni kwa nini aliacha maisha ya kifahari na kuja kuishi hapa Afrika ambapo maisha ni magumu kwake. Ratiba yake ya kila siku ni ya kipekee kwa sababu hata katika nchi anayoishi mara nyingi amekuwa akisafiri kwenda maeneo mbalimbali, na pia mara nyingi amekuwa akila chakula ambacho anakipenda mbali na nyumbani kwake. Mahali anapoishi unaweza kumtafsiri kuwa yeye ni maskini sana, kwani ndani kwake hakuna kitu cha thamani. Lakini anasisitiza kwamba chaguo lake la kuishi hapa sio kwa sababu ya umasikini. Badala yake amekusudia kuchagua mtindo wa maisha tofauti na ule aliokuwa nao katika nchi yake ya nyumbani, jambo ambalo ni vigumu kuelewa. Mimi sijali sana kuhusu kile watu wanachokifikiria juu yangu, kwa sababu napenda kujaribu mitindo mbalimbali ya maisha, na kama siku yoyote nikijisikia, pia ninaweza kwenda kutembelea nchi nyingine tajiri zaidi nikaondoka hapa Kenya.
неважно, куриный суп.
Edward ni mfano wa watu ambao anaonekana kwamba ni mnyenyekevu sana na anatuonyesha jinsi watu wanavyoweza kufanya maamuzi tofauti. Kwa hakika hata nilipokuwa nikimuoji nilishangazwa sana na maisha anayoishi ukilinganisha na nchi yake ya nyumbani ambapo angeweza hata kuishi maisha ya kifahari, lakini hajaamua hivyo. Na pia mtu huyu amenipa somo kubwa sana kwenye maisha ambalo limenifunza kwamba ni bora kuchagua kile kitu kinachokufanya uwe na furaha kuliko kile kinachofanya wengine wawe na furaha. Watu wana utofauti katika maisha ya chaguzi. Wengi wao wamekuwa wakichagua vitu kwa ajili ya kuridhisha watu wengine na si vinavyowapa furaha. Lakini mimi sipo kama hivyo, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakinihukumu na kunikosoa bila kuzingatia kuwa uchaguzi niliofanya ndio ambao unanipa amani na furaha. Na kama unataka kujua zaidi kuhusu maisha yake ya kila siku ambayo yamekuwa yakiwashangaza watu wengi, unaweza kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii. Unaweza kuangalia chaneli yangu ya YouTube inayoitwa Egoist Travel. Pia utaona namba yangu ya WhatsApp kwenye maelezo. Tafadhali jisikie huru kuwasiliana na mimi ikiwa unataka kuzungumza jambo lolote na mimi. Hadithi yake iwe ni ukumbusho kwamba wakati mwingine watu wanaweza kuwa na maoni au kujaji mambo, lakini ni muhimu kubaki na msimamo wako na kufuata kile kinachokuletea furaha na kuridhika kwenye maisha yako. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, Edward ameshasema yuko tayari kuoa. Kama wewe ni mwanamke na unatazama video hii, utakuwa tayari kuolewa naye? Kama utakuwa tayari, fanya kama alivyokuelekeza. Mfuatilie kwenye akaunti yake, kuna namba yake ya simu, na pia usisite kutuwekea komenti yako.
Ushauri wangu kwa kila mtu ni kwamba kama unataka kufanya jambo unalolipenda, basi fanya hivyo. Usijali maneno au mawazo ya watu wengine, kwa sababu kumfurahisha kila mtu ni jambo gumu mno. Kwa hiyo fanya kile kinachokupa furaha na amani. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.